Na Charles Rubia walisema wakati wa siasa ya mfumo ya chama kimoja itakwisha, Wakenya wakubaliwe kukuwa na vyama vingi. Wakaitwa waenda wazimu, wa kabila na kadhalika. Na Raila Odinga akajiunga na wao, na tukasema ikiwa kama mnasema Wakenya hawataki vyama vingi, tuende Kamkunji tuulize Wakenya. Wakati hiyo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ndani. Tukasema tutaenda Kamkunji, wapende wasipende. Sasa wakati hiyo mambo mengi wakaanza kueneza uvumi hapa na pale. Matiba akasema tutaenda, Rubia akasema tutaenda, Raila akasema tutaenda. Lakini tarehe 2 ya Julai hiyo wakachota Matiba na Rubia wakaweka ndani. Keshowe tarehe 3 wakachota Raila wakapeleka ndani. Lakini hiyo haikutisha Wakenya. Hiyo haikutisha Wakenya wakati ile. Wakenya walijitokeza siku ya Sabasaba na wakatembea mpaka uwanja wa Kamkunji. Polisi walitoa mabunduki na wakafyatua risasi, waliua watu wetu wengi zaidi. Waliua watu wetu wengi zaidi. Lakini Wakenya walisema hawawezi kutishwa na bunduki ya polisi. Kwa hivyo naomba dakika moja peke yake mkae kimya kwa ukumbusho wa wale ambao waliuawa siku hiyo. Asanteni. Tumekumbuka vile vile Wakenya ambao juzi waliuawa kule Lamu.